Kwanza kabisa sisi kama TEMESA tumejitathmini na kuona utendaji kazi wetu, tumekuwa na mapungufu ya hapa na pale, na nyewe ni mashahidi, tumekuwa tukilalamikiwa. Sisi kama TEMESA tuko katika mikoa yote Tanzania, mikoa 26, na kikao hiki ni kikao cha 20. Tunafanya vikao katika mikoa ili kupata huduma, kupata mawazo, kupata maoni ya wateja wetu. Na kusema kweli vikao hivi vimeonyesha tija kubwa, kwa sababu kutokana na vikao hivi tumeanza kufanya mabadiliko. Mmeona vifaa pale nje, juhudi ambazo serikali yetu inafanya kuiboresha TEMESA.
Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA umeanzishwa chini ya sheria ya wakala ya mwaka 1997 na ulianza rasmi mwaka 2005 ikichukua nafasi ya idara ya ufundi na umeme E&M kwa madhumuni ya kufanya kazi za matengenezo ya magari, mitambo, pikipiki yanayomilikiwa na serikali. Pia kusimika na kutengeneza mifumo ya umeme ICT, vipandio, yani maana yake lifti, viyoyozi, mabarafu katika majengo ya serikali. Kutoa ushauri wa kihandisi katika fani za umeme, ICT, mitambo na electronics, kutoa huduma ya ukodishaji mitambo katika ujenzi wa miundombinu na pia kusimamia ujenzi na uendeshaji wa vivuko vyote nchini. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma zetu na mteja wetu anapata kile kilichokusudiwa na kilichokusudiwa kuanzishwa kwa taasisi hii. Tulikuwa na changamoto ya matengenezo yasiyokuwa na kiwango, yasiyokidhi viwango, lakini pia tuna changamoto ya miundombinu chakavu, yani karakana zilikuwa zimechoka sana toka wakati wa ukoloni, hazijafanyiwa matengenezo, kwa hiyo kulikuwa na uchakavu, lakini pia na vitendea kazi duni, ambapo sasa hivi tumeanza kupata vifaa. Nafikiri umeona pale tuna vifaa kidogo vya kisasa, tunaishukuru serikali. Sasa hivi tuna zabuni zaidi ya 56 nchi nzima kwa upande wa vipuri vya magari ambao tumeshaingia nao mikataba. Kwa hiyo tukihitaji kifaa chochote au tukihitaji kipuri chochote, hatuna haja ya kufuata taratibu za manunuzi, sababu mchakato wa manunuzi tulifanya mara moja na tulishamaliza.
Na nimepata nafasi ya kupita na kutembelea na nikaona ile karakana inayotembea. Kwa kweli nichukue fursa hii kutoa shukrani za dhati sana kwa waziri mwenye dhamana, kwa sababu yeye pamoja na wataalamu wake ndio waliokaa wakaona kuna hitajio hilo. Ni karakana ambayo imetembea, ni kweli imekidhi matakwa ile ya TEMESA kwa kuwawezesha TEMESA mkoa wa Ruvuma kwanza kuwa na karakana ambayo inatembea, lakini vile vile kuchukua jukumu lile la kujenga na kukarabati karakana yetu. Na vifaa vile ambavyo nimeviona, hatuna sababu yoyote ya kupeleka magari yetu sehemu nyingine zaidi ya